Naitwa Prosper Buchafu, ni mkurugenzi wa sera na mipango, Wizara ya Maji.
Mimi naitwa Joash Nyitambe, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA, Wizara ya Maji.
Leo tumekutanika hapa ni kikao kazi kwa ajili ya waratibu wa takwimu kutoka kwenye taasisi zetu mbalimbali nchini kwa ajili ya kupewa maelekezo maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mfumo wa Maji App unafanya kazi. Haya ni maelekezo ya wizara na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya uzinduzi wa huu mfumo tarehe 22 Machi 2022 Dar es Salaam. Tunapokuwa tukianza huu mwaka wa fedha wa 2022/23, tuhakikishe kwamba tunatekeleza na mfumo unakuwa live kwa maana ya kupata taarifa, maana mfumo hauwezi ukawa mfumo bila kuwa na taarifa sahihi.
Mifumo mikubwa tulionayo, kwanza tuna mfumo wa pamoja wa ankara za maji, wa kusimamia ankara za maji. Mfumo mwingine ni huu mfumo wa kupata taarifa za miradi kupitia simu za kiganjani. Mfumo huu utasaidia sana wizara, na sio wizara tu, hata na wadau wetu wote, wadau wa sekta ya maji, kupata taarifa za miradi ya maji na huduma zinazotolewa na wizara kupitia simu za mkononi. Kwa mfano, hii simu yangu sasa hivi nikiwa popote pale naweza nikapata taarifa yoyote ya miradi pamoja na huduma za sekta ya maji.
Lakini leo niliwapongeza wakati ule mbele ya Mheshimiwa Rais timu yetu ya hawa maprograma, lakini leo pia naomba niwasimamishe na kuwapongeza sana kazi kubwa ambayo mlioifanya Almas na timu yako, hongereni sana. Imeonyesha uwezo mkubwa na umahiri mkubwa na mmeprove kwamba hata sisi pia tunaweza, sababu mifumo hii tumejenga kwa uwezo wa ndani, kwa maana tumetumia wataalamu wa ndani, hakuna mtaalamu wa nje hapa. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kujivunia vyetu. Tunajivunia vyetu kwa maana tuna uwezo na tumeonyesha uwezo huo. Tunataka tuone Mheshimiwa Waziri akiwa bungeni pale anauliza swali la nyongeza, achukue tu simu yake aangalie kama ni wilaya fulani nauliziwa kuna changamoto 1 2 3, aangalie tu kwenye simu pale, ajibu kwa kutumia tu taarifa sahihi ambazo zipo kiganjani. Sasa wa kufanya zoezi hili au wa kuwezesha hili lifanikiwe ni sisi ambao tuko humu ndani ya chumba hiki. Kwa hivyo mjue mna umuhimu mkubwa sana katika kazi ambazo mnakwenda kuzifanya. Kwa hivyo una kazi kubwa wewe mtakwimu katika eneo lako kuhakikisha kwamba takwimu unazozituma ni takwimu sahihi na unatuma kwa wakati ambao ni sahihi. Ile mfumo wetu usiwe static, uwe dynamic, uwe real time, kwamba nikiangalia leo na kesho nione tofauti kati ya leo na kesho, au nikiangalia kati ya wiki hii na wiki ijayo nione tofauti.
Kwa maagizo yako Mheshimiwa mgeni rasmi, tunachukua na sisi kama idara ya utawala kuona kwamba ujazaji wa taarifa rasmi sahihi na za wakati katika mifumo yetu ni moja wa key performance indicators zetu, na hii tutashirikiana na wahusika kuona kwamba zinajitokeza katika operasi zetu.